Shime tukiendeleze kwetu kuze wetu uchumi wesi hapa.
Vyombo vya habari nchini vimetakiwa kutangaza utamaduni na urithi wa mambo ya kale katika vipindi vyao na kuacha kutangaza tamaduni za nchi za magharibi pekee ambazo haziendani na silka na tamaduni za Zanzibar. Akizungumza wakati akifungua maonesho ya urithi wa mambo ya kale katika viwanja vya Ngome Kongwe visiwani Zanzibar, Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mahmoud Thabit Kombo amesema kila mtu anao wajibu wa kutangaza utamaduni wa Zanzibar kulingana na nafasi yake.
Sekta ya habari na sekta ya utalii tutaunganisha nguvu kuwasaidia wenzetu mambo ya kale wafike mbele kabisa, wawe juu, waonekane na thamani yao ijulikane. Na tume ya utangazaji nitawaambia, na vyombo vyetu vyote vya habari vilivyokuwa hapa, ZT yale ya wengine, KTV online na mwingine TV, sote pamoja tuunganisheni nguvu, tufanye documentaries. Kuna thamani kubwa sana kwenye masuala haya mambo ya kale ambayo sisi sote wenyewe hatujui. Mimi mkate wa manda nilikuwa siujui, nimeujua leo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya nyaraka Salum Suleiman Salum amesema ni muhimu kupewa kipaumbele cha mambo ya kale ili kulinda historia ya Zanzibar na kutangaza asili ya utamaduni na kuuenzi mji mkongwe ambao sasa umerajisiwa rasmi katika urithi wa dunia.
Mambo ya nyaraka na kumbukumbu za mambo ya kale zinaakisi kwa kiwango kikubwa historia ya wananchi wa eneo fulani. Kwa hivyo na sisi Zanzibar kwa kiwango kikubwa sana tuna uwezo mkubwa wa kukumbuka mambo yetu mbalimbali yaliyofanywa na mababu wa mababu zetu pamoja na mabibi zetu katika kuiletea taswira njema nchi yetu katika masuala haya ya mambo ya kale.
Salum Kitwana Sururu ni mkurugenzi wa makumbusho aliyeanza kazi hivi karibuni. Ameelezea kuwa utamaduni ni jambo muhimu kwa kila jamii duniani, hivyo kutembelea sehemu za kale ambazo pia ni vivutio vya utalii kunaongeza mapato serikalini na jamii kwa ujumla.
Naomba kutoa wito kwa wananchi wote kutembelea makumbusho, nyaraka na maeneo mbalimbali ya vivutio vya urithi wa mambo ya kale vilivyozagaa katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba.
Waliohudhuria ufunguzi wa maonesho hayo hawakusita kuelezea faida walizozipata katika maonesho hayo na kushauri maonesho kama hayo yafanyike mara kwa mara ili kutoa elimu zaidi kwa jamii.
Tuondoke huu sasa ambao tunauona una faida, kumbe ndani yake kuna hasara, na turudie kwenye mambo ya tulikotoka ambayo tunaona kama yana hasara, kumbe yana faida, kuhusu vyakula, mavazi, mpaka matumizi ya vitu, hata lugha.
Nimefurahika sana kuja hapa kwa sababu nimejifunza vitu vingi kama mkate wa gole ambao ulikuwa siujui, kwa leo nimeshaujua. Pia nimejifunza historia ya Ngome Kongwe.
Viongozi wangejihusisha zaidi katika kupeleka elimu sehemu nyingine, kwa sababu kama sisi wanafunzi tumeletwa hapa wachache tu, sio wengi. Wangewachukua wengi au wangetoa watu kwenda kupeleka elimu huko, ingekuwa bora zaidi kuliko kutoa elimu kwa wachache tu. Ni bora kuelimisha jamii nzima.